Eyo, mambo vipi mfaji yetu wa Fety Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa Fety Media kwa lengo la kukuhabarisha habari kemkem, habari tofauti tofauti ambazo zinakuwa zina trend huko mitandaoni na trend sehemu mbalimbali za nchi. Kitu special ambacho ningependa kukuambia ni kusubscribe channel ya Fety Media. Kama bado hujasubscribe, turn on notification uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Na nikukaribisha kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza unajiunga nasi Fety Media, Fety Media, na kukaribisha kwa mikono miwili kabisa, karibu. Kama huja subscribe, subscribe. Kama huja turn on notification pia turn on notification. Kitu ambacho kimenifanya leo nije kwako mfuatiliaji wa Fety Media ni kuna habari nzito kubwa ambayo inamhusu kaka yetu mpendwa, namzungumzia Harmonize. Harmonize. I know everybody anamjua huyu, anajulikana kila sehemu, lakini kwa wale ambao humjui ni msanii wa Bongo Flava ambaye anatokea hapa hapa nchini Tanzania na ana lebo yake kubwa tu ambayo inafahamika kwa jina la Konde Gang. Kwa kawaida yangu nakuwa siko peke yangu, niko na mwenzangu ambaye tutakwenda kuzungumzia habari hiyo nzima. Yeah, ni habari kidogo imeshtua, imetikisa kidogo nyavu za Tanzania hapa. Kwa hiyo wacha tukazungumzie swala hili na mwenzangu ili upate kuelewa ni kipi ambacho kinakuwa kina going on. Bana bro, mambo vipi?
Poa poa, vipi kaka?
Fresh kabisa. Kwa anayekufuatia hapa sasa hivi the first time anajiunga na sisi, angependa kujua ni nani na pia mdokeze na pia chochote kile ambacho ungependa kushare naye, zungumza naye.
Okay, mimi naitwa Junior Austin na kikubwa tu kwamba kwa wafuatiliaji wa Fety Media wa subscribe hapo chini kama haja subscribe, na pia bonyeze alama ya kengele ile ili aweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari. Lakini kitu kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni swala zima linalohusu msanii Harmonize. Unajua Harmonize na ngoma yake ya Single imeweza kufika level kubwa sana. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumzia kwa wale ambao bado hawajasubscribe, kwanza subscribe ili wapate habari kwa urefu, na wale wazee wa kuskip na washauri wasikilize mpaka mwisho, watapata kujua mengi sana ambayo walikuwa hawafahamu kuhusiana na masuala ya burudani.
Alright. Bana, katika pita pita zetu za kutafuta tafuta habari tuje kukuhabarisha mfuatiliaji wetu wa Fety Media, tumepita mitaa mingi sana, tukaenda wapi, tukaenda Twitter, tukaenda wapi, tukaenda Instagram. Kama vile Instagram ndio mtandao mkubwa sana ambao unatumiwa na wasanii mbalimbali Tanzania hii, of course hata Afrika pia. Kwa wenzetu kule Facebook na nini na Twitter na wanatumia, lakini in Tanzania Instagram, TikTok ndio mitandao imekuwa ina trendi kabisa kabisa. Tumepita pita, tumepata kuona baadhi ya clips tofauti tofauti ambazo ni za msanii, ni za nyimbo ya msanii wetu mpendwa kabisa Harmonize, zikiwahusisha watu wa rangi tofauti. Hapa ninamaanisha sio rangi pengine wewe kajichubui mweusi, hapana. Hapa ni rangi za watu wa aina tofauti tofauti. Ukizungumzia Wahindi wapo, ukizungumzia Wachina wapo, ukizungumzia Waarabu wapo, pia hata ukiwazungumzia Wamarekani, Black America na White America, wote pia wapo katika hizo clips ambazo zinakuwa zinaendelea huko mitandao. Bana, wewe unaonaje mwitikio wa watu wa huko abroad, huko nje, kwanza niseme nje Ulaya, juu ya hii nyimbo ya Single Again?
Ujue wakati inatoka mara kwanza nilichukulia ni nyimbo ya kawaida, na asilimia nyingi sana wasanii wa Kitanzania wakitoa ngoma ambazo kwa asilimia kubwa wameimba Kiingereza, yani ni nyimbo chache sana ambazo zinakuwa zinakubalika yani, ushaona. Lakini ya Harmonize imeweza kukubalika ndani na nje ya nchi, naweza nikasema international zaidi, kwa sababu mpaka wazungu wanaimba, ni kitu kikubwa sana. Lakini hii hapa nimeona kwamba muziki wa Kitanzania wa Bongo Flava umekuwa kwa sababu kuna kama wasanii wawili watatu hivi na wenyewe waliweza kukubalika nje huko, lakini sio kwa hapa ndani. Kuna nani unasema huyu ameimba remix na Rayvanny huyu. Ya, kuna yule, kuna Lui, kitu kama hicho. Ya, kuna baadhi ya ngoma ambazo walizifanya zilikuwa zinakubalika nje na huku, lakini huku walikuwa hazijaenda yani.
Yaani mwitikio haukuwa mkubwa sana, ila baada ya kwenda nje ndo vitu vika.
Ya, lakini Harmonize kote kote, yani nje ngoma yake imeenda kama unavyo, kila sehemu ukipita utasikia msingo. Ya, maklabu wapi, mahomu, na imeweza kufika juu juu zaidi. Naweza nikasema mpaka wasanii wa Nigeria wameikubali, wasanii wenyewe, yani msanii anapiga remix bila hata wewe kutaka kumshirikisha, ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Kwa upande wa nyimbo yake bwana, wakati tunatoka hapa nyumbani, tuliona ulipokelewa sana kwa ukubwa hapa nyumbani. Kwanza kabisa, kwanza ya kuvuka mipaka ya nchi. Pokea watu wengi sana, tukiona mdogo wake Diamond, Esma, akajisnap pale na nini, wasanii wengi sana, Ambalulu nani, yani wasanii wengi wengi sana. Kwanza unazungumzia na nyimbo iliyopokelewa nyumbani.
Unaizungumzia swala maana tunaona wasanii wanakuwa wengi wagumu sana huwa kusapotiana katika hivyo vitu hapa Tanzania.
Mapokezi ni mazuri na ndio maana nakwambia hii ni nyimbo kubwa na ni nyimbo kali. Kwa hiyo lazima inaitwa utake usitake, yani ni kama maji tu. Utake usipooga utakunywa, usipokunywa utayaoga.
Na pengine
Kwa hiyo ndio hivyo. Yani kizuri hakijifichi. Kizuri kina nani? Yani afu ukiangalia asilimia nyingi sana watu wapo single. Kwa hiyo ndio maana ngoma imekuwa imekubalika na hii ngoma ni ya kuishi miaka mingi sana.
nadhani kwa sababu gani wasanii wa Tanzania wameonyesha support kwa haraka sana juu ya Harmonize na hatujazoea kwa wasanii wengine kufanya hivyo? Unadhani Harmonize huwa ni supporter mzuri sana kwa watu ambao wamemsupport au ndo wana show love kwanza and then aje kurudisha
Unajua hata wenyewe washaona hii ngoma hii ni bonge la ngoma kubwa, na ndio maana support zimekuwa nyingi. Harmonize ana nyimbo nyingi sana, na naweza nikasema hii ukiachana na ile ngoma yake ya birthday ile, na hii hapa ni ngoma ambazo za kuishi, ushaona? Yeah, ameweza kuotea. Hii ni hit song, naweza nikasema ni hit song. Ametoboa mara ya pili baada ya kutoka.
another hit song?
Yeah, ametoka mara ya pili Harmonize. Harmonize ametoka tena, amekuwa msanii mwingine tena level kubwa. Yeah.
Pengine unadhani udambwi dambwi gani ambao anautumia Harmonize ili kwa ajili ya kuteka soko all over the world mpaka linakuwa?
Yeah, Harmonize ni mbunifu, afu ana yale maisha ambayo anaishi hata kama ni ya kisanii, anaingizia hata kwenye nani, kwenye muziki, ushaona? Alikuwa na Kajala, alikuwa anamwimbia imbia nitaubeba si nini, ushaona? Inakubalika. Baada ya kuachana ndio hivyo, amepiga msingo. Yupo single saizi, ametoa ngoma. Akiwa hivi anapita hivi, akiwa hivi anapita hivi. Kwa hiyo ndo ubunifu ndo kitu ambacho kinamsaidia, na akiendelea na ubunifu atakuwa msanii mkubwa sana duniani.
Na pia unadhani kwa nini ma ex wao wanakuwa ni watu wagumu sana kwa support ma ex wao pale ambapo wanakuwa wanafanya even kitu fulani ambacho kinakuwa kinarudisha kwa jamii, kinakuwa kina encourage watu ambao wamekata tamaa na nini? Wengine unajua washazoea kupenda penda, yani they can't be single kabisa. Unadhani kwa nini ma ex wanakuwa ni watu ambao ni unsupportive?
Hiyo ni kibongo, lakini katika nchi za wenzetu wanasapotiana. Aya, ma ex, yani kuachana sio ugomvi. Hata niona interview moja hivi alikuwa anahojiwa Quick Rocka, aliongea kuachana sio uadui wala nini, kuachana ni kilo safi, kwa sababu sisi wote ni binadamu, tumekutana na in short ni kwamba Mungu alisema alituleta duniani ili tupendane. Yeah, nachoshauri kwamba tusapotiane, kama Harmonize ngoma yake imeenda viral, tuisupport hivyo yani.
Unadhani kwa nini pengine Kajala hajaamua atumie video? Maana tunajua naye ni mzee wa mitandao ya kijamii, yeye na mwanae pia ni watu ambao wanapenda sana kushow off na kuonyesha vitu ambavyo wanakuwa wavipitia kwa muda huo. Unadhani kwa nini hajaamua atumie hii nyimbo ya usingle? Still now they are single, yeye na mwanae.
Sijajua ni kwa nini, ila na imani kuna shida hapo ambayo inamtatiza, labda pengine labda ameumia sana, ushaona. Ya pengine labda yeye katika maisha yake akiachana na mtu hataki mazoea naye, ushaona. Wakati yeye ndio alikuwa ni namba moja sana kwa kumsupport kila show hapo pamoja. Ndio maana washauri wasanii wa kibongo wakiachana na yale maisha katika mahusiano pia hata kusapotiana, wawe wanasapotiana ile lili yani kutoka moyoni, so kwamba eti kisa mtu upo naye hapo ndo nani, afu ukimpa kisogo tu anaanza kupiga kwenzi. Yeah, it makes sense. Hivyo.
And what if kama Kajala atakuja kunani kuja kujisnap na huo wimbo?
Wewe umestopisha. Kama nashangaa tangia muda ule.
Saa ngapi nistopishe?
Umestopisha muda wewe, ndio maana mimi naangalia hizi dakika bado tu.
Oya, tuendelee dakika 7. So what if Kajala akija, what if Kajala akija kuna niliu kusupport kuja kujisnap, pengine nadhani kwamba itakuwa ni naniliu.
Hamna Uganda, nishagundua. Uganda.